Mchakato mzima ulianza kwenye auditions zilizofanyika Leaders Club. Watu wengi walijitokeza kujiandikisha na kujaribu bahati yao ya kuwa mshindi wa shindano la Kwetu House, Search for the Ultimate Fan. Katika kumtafuta shabiki namba moja mwenye kuijua vizuri timu yake, mwenye kujua vizuri mpira, tulikutana na hawa. Shindano la Kwetu House la kumtafuta shabiki namba moja liko hewani. Endelea kuangalia Azam TV ili kujua nani ataibuka na shilingi milioni 10 na kuitwa shabiki namba moja. Shindano la Kwetu House linaendelea na leo hii tunawachagua wale 20 bora. Kumbuka, Kwetu House ni shindano la kumtafuta shabiki namba moja. Tulianza na auditions zilizofanyika pale Leaders Club na kupata mashabiki wengi mno. Leo tunafanya mchujo wa kwanza na kutafuta 20 bora na hatimaye kuwapata 10 bora watakaoingia nyumba ya kushindania shilingi milioni 10 fedha taslim. Leo tunafanya mchujo wa kwanza na kutafuta 20 bora na hatimaye kuwapata 10 bora watakaoingia nyumba ya kushindania shilingi milioni 10 fedha taslim.
Habari ya leo bwana.
Nzuri, habari kaka.
Asalamu, unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Chilumba.
Mohamed Chilumba.
Ndio.
Namba yako ya ushiriki ilikuwa ngapi?
Namba 27.
Namba 27.
Ya.
Jumamosi ulivyofika pale Leaders katika usahili, je, kilichokikuta pale ndio ulichokitaraji au ulikuta kitu tofauti?
Hapana, mimi pale nilipita siku moja, mimi ni mfanyabiashara kama chinga za mitaani au vipi? Fika hapa nikakuta kuna kama invert hivi. Kauliza kuna nini hapa? Kaelekezwa. Na mimi sababu nilivyoambiwa hapa, sababu mimi ni shabiki wa Simba, kama ngoja nishiriki bwana. Kashiriki.
Kwa hiyo kama zali hivi.
Yaani kama zari tu Mungu ndio hivyo kanionyesha njia. Yaani nishasahau mpaka tarehe yenyewe. Magazeti nilikuwa nasoma lakini ile tarehe nishanipitia.
Kwa hiyo kuna dara hapa nimeangukia.
Bonge la zari.
Sasa katika zali lako nakwambia, katika watu wote waliofika pale na wale kama wewe ambao waliangukia tu zali, umefika katika hatua ya 20 bora. Unajisikiaje kwa hilo?
Sasa nimefurahi sana. Hata jana pale baada ya kupigiwa simu, nikamwambia wife, kesho nimeambiwa niende kuna nisubiri Mungu labda atajalia rafiki yangu kapata milioni 10 yani.
Sasa baada ya kumwambia hivyo wife, kilitokea nini?
Akasema nenda mume wangu nitakuombea kwa Mungu atakusaidia.
Hamna kingine kilitokea, labda bonge moja la hagi mume wangu.
Lazima atanibusu kwamba mume wangu nakutakia safari njema.
Safi sana.
Asubuhi nimeamka asubuhi kaniamsha nenda bwana mume wangu kajiandae. Kwa nafanya Dar es Salaam saa 5 kupanda daladala hapa Tandika kuja hapa.
Sawa sawa. Sasa leo hii ikitokea ukaambiwa kwamba safari yako inaishia hapa hapa katika hiyo 20 bora, utalichukuliaje hilo swala?
Kwanza mpaka hapa nilipo yani najiona kama mshindi.
Kwa nini?
Kutokana na wingi ulioko pale siku ile na mpaka kufika top 20, yani hapa najiona kama mshindi yani.
Basi saizi sitaki kuombea kingine chochote zaidi ya kwamba unaweza ukatoka nje, baadaye utapata matokeo yako.
Inshallah Mungu atasaidia watu ya inshallah.
Amin.
Kuna baadhi ya washiriki walikuwa wachangamfu sana
Habari ya leo
Hajaharibika. Habari hajaharibika.
haijaharibika? Kwani habari ina chacha?
Ah, sijajua maana nasema habari inasema hajaharibika. Yaani iko mzuri. Bye.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Okechi Okechi.
Okechi Okechi.
Yes.
Okechi Okechi, namba yako ya ushiriki ilikuwa ngapi?
Ilikuwa 0050.
0050. Mbona lafudhi inabadilika kila baada ya dakika moja?
Hakuna. Unajua hapa ninaongea yenyewe. Ila kuna wengine nakuwa na wengine. Unajua mimi naongea sauti kama 10.
Sasa ndugu yangu Okechi, siku ile ya usaili ulivyofika pale, ulitaraji kukuta vile usaili ulivyo au ulitaraji utakuta kitu kingine tofauti?
Ndio. Najua nilikofika mimi nikajua inakuwa tofauti na nilivyofikiria. Najua nilikuwa napita mtaa nasikia gari inatangaza, naangalia TV naonekana anaongea ongea. Sasa nilivyoingia nikakuta tofauti.
Na nikikwambia kwamba umefuzu kufika katika 20 bora, unajisikiaje kwa hilo?
Same you, same you, same you. Ah, ninashukuru God, nashukuru Mungu yenyewe.
Rudia tena.
Same you.
Same ndo nini?
Same you. Thank you, thank you.
Aha. Sawa.
Ndio.
Kwa hilo basi nakwambia, je, ukisikia tena kwamba leo ndo labda siku yako ya mwisho kuweza kuendelea na ushiriki na hapo ndo umefikia tamati, utajisikiaje?
Najua kila kitu Mungu anapanga. Kama ipo ipo, kama hakuna hakuna. Hata Masai kulinda kitasa ataendelea kulinda kitasa.
Basi nakutakia kila la heri, usirudi kwenye kulinda kitasa, au labda itakuwa hivyo, hatujui.
Ndio. Ndio. Mimi mwenyewe ndashukuru.
Ndio.
Ndashukuru Azam yote.
Haya.
Mchekala.
Karibu sana.
Ah, thank you, thank you.
na wengine walikuwa wametulia kama vile hawana presha kabisa,
Habari ya leo?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Linus Chua.
Linus Chua.
Yeah.
Linus Chua, namba yako ya ushiriki ilikuwa ngapi?
Namba yangu ya ushiriki ilikuwa ni
Naam?
29 hivi.
20?
Nimesahau kidogo.
20?
Kwa kwenye 29 kama sikosei.
Sasa kama unasahau hata namba yako ushiriki, utakumbuka mengine ambayo yatakuwepo katika Kwetu House.
Nitakumbuka mengine.
Mimi napenda tu kukupa nafasi kukukumbusha ilikuwa ni namba 59. Haya, katika watu wote waliokuja kwenye usaili siku ya Jumamosi, wewe umeweza kupita hatua ya 20 bora. Unazungumziaje?
Cha kwanza najisikia furaha sababu tamasha niseme tamasha hili au mchujo huu ni mgumu, ulikuwa mgumu kimsingi, lakini mimi naweza kusema tunashukuru kwa hatua hii ambayo nimefika hatua ya 20, na ni matarajio yangu kwamba nitakwenda kwenye hatua nyingine ya 10 bora, then kuja kuwa mshindi katika Kikwetu House huko tunapokwenda.
Sawa sawa. Na leo nikikwambia labda ndo umefikia tamati ya safari yako, utalichukuaje hilo swala, utalichukulia?
Kwa ufupi, hata kwenye ushangiliaji wetu hata kama mashabiki na watu tunaoshabikia timu mbalimbali, timu zetu, tuna mambo mawili ambayo kimsingi yamejengwa ndani yetu kwamba kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo tunaposhinda huwa tunakuwa katika hali ya furaha, lakini pia tunaposhindwa kunakuwa na huzuni, lakini lazima tuyabebe matokeo ambayo kimsingi tunayapata katika ushindani wote unaohusiana na masuala ya mpira.
Sawa sawa. Sasa hivi sina mengi sana. Baadaye tutaonana tena, lakini nakuruhusu tu unaweza kutoka nje sasa kwa sababu.
Nashukuru sana.
Sawa. Habari ya saizi?
Safi.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Hamisi Pazi.
Hamisi Pazi, namba yako ushiriki ilikuwa ngapi?
0003.
0003.
Yeah.
00 zilikuwa ngapi? 02 zilikuwa 3.
00 zilikuwa 3.
Sawa sawa. Wewe ulivyofika siku ya Jumamosi pale Leaders, je, ulitaraji kukuta usaili wa namna ile au ulitaraji kukuta kitu tofauti kidogo?
Yeah. Yeah, nilitaraji kukuta kitu tofauti kidogo
Kama vipi? Hebu nielezee.
kama watu kuwa wengi. Yeah. Alafu kutokana na mazingira nilivyoona, niliona kama vile kulikuwa na another issue inaendelea, lakini haikufanyika vizuri kama biashara za pale.
Kama ipi? Ndio.
Azam waliweka kama mambo ya biashara, lakini haikutokea hivyo kutokana na uwepo wa watu, uitikio wa watu haukutowepo au kuwepo.
Kwa nini? Na ulikuwa mzima. Wewe ulifika saa ngapi pale?
Mimi nilifika saa 4.
Asubuhi.
Yeah.
Natamani ungekuwepo mpaka saa 11 jioni, ungeweza kuona kilichotokea mbele. Lakini hayo sio ya leo. Ya leo ni kwamba wewe umefika hatua ya 20 bora katika watu wote wengine waliokuja nyuma yako ambao wewe hukuwaona.
Yeah. Naam. Yes.
Unalizungumziaje hilo?
Yeah, nashukuru kwanza. Kwanza nimefurahi.
Na wengine walikuwa wametulia kama ndege aliyenyeshewa, labda kwa kuhofia kinachofuata.
Na nilipokea simu kuambiwa kwamba ni mmoja ambao wameingia kwenye second chance ya second audition. Nilifurahi. Na yani matarajio yangu ni kwamba nafikia katika yale matarajio ambayo nimejiwekea. Yeah.
Kwamba wewe ndio utakuja kuwa bingwa.
Inshallah, of course ndio hivyo.
Ligi umeikosa japo Kwetu House, au sio? Huo ni utani tu. Lakini je, leo hii ningekwambia kwamba wewe ndio umefikia tamati hapo hapo kwamba hautaendelea tena katika Kwetu House, utajisikiaje?
Yeah. Vibaya. Vibaya.
Unaweza ukafanya nini ukisikia hiyo?
Nothing can end, yani kitachoendelea hakuna, ila moyo tu utaniuma na nitajihisi mtu ambaye amekosa bahati. Yeah, kwa sababu hii ni bahati.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo bahati nimeikosa.
Sawa sawa. Kwa sasa hivi sina mengi, unaweza ukatoka na baadaye tukajua nini kinachoendelea.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante.
Habari yako?
Salama tu.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Masudi Amrani.
Masudi Amrani, namba yako ya ushiriki ilikuwa ni ngapi?
0046.
0046. Siku ya Jumamosi ulipofika kwenye usaili pale, je, ulitaraji kukuta hali ile au ulitaraji kukuta kitu kingine tofauti?
No. Nitarajia kukuta hali ya ushindani kama nilivyokuta pale.
Na maswali yalienda vile ulivyokuwa unafikiria au ulifika unaulizwa vitu vingine tofauti?
Amna, vitu vilikuwa tofauti kabisa.
Kwani ulitaraji nini na ukakuta nini?
Nilitarajia vitu vitakuwa kidogo rahisi yani kwa ule uelewa wangu mimi, lakini nimekuta vitu ambavyo tofauti, lakini kwa uwezo niliokuwa nao, kujiamini, nikafanikiwa kupita katika raundi ya kwanza.
Sawa, raundi ya kwanza umepita na sasa hivi mko watu 20 ambao mnahangaika kuingia katika ile nyumba ya Kwetu House.
Naam. Naam.
Unalizungumziaje hilo?
Kwanza nachukulia swala moja kubwa sana kutoka katika watu wale tuliokutwa kule, tuliokusanyika na ni leaders.
Ndio.
Mpaka kupita kufikia watu 20 mpaka hatua hii ni kubwa sana kwangu. Kwa hiyo bado naomba Mungu na najiamini uwezo nao naweza nikapita.
Mbona unakaa kama hujiamini?
Najiamini sana.
Sawa sawa. Na leo hii ningekwambia kwamba labda wewe hautaendelea tena katika shindano hili, utajisikiaje?
Kikweli nitajisikia huzuni sana kwa sababu naamini nina uwezo mkubwa yani wa kufanya hichi kitu. Ndio maana hata katika kundi la watu tuliokusanyika kule Leaders nimechaguliwa kwa mmoja wa watu 20. Kwa hiyo nitajisikia huzuni sana kutoka katika watu 20 wakati nimepita katika watu 200 sio.
Sawa sawa. Kwa sasa hivi sina mengi ya kuuliza, lakini baadaye utajua hatima yako.
Asante.
Unaweza ukatoka.
Asante.
Habari yako?
Safi, hali vipi?
Poa. Unaitwa nani?
Naitwa Yusuf Ahmada.
Yusuf?
Ahmada.
Yusuf Ahmada, namba yako ushiriki ilikuwa ngapi?
Namba 0009.
0009.
Yes.
Sasa siku ile usaili ulivyofika pale, je, ulitaraji kwamba usaili utakuwa vile ulivyoenda au ulitaraji kitu tofauti?
Kwa matarajio yangu, kwa mimi nilivyotoka nyumbani sikutarajia vile, nijua tutafurika, tutakuwa wengi, na mimi sikutarajia kama nitapata nafasi kama nilivyoipata. Yeah.
Lakini uliwahi, ulikuwa namba 9.
Kweli.
Na mpira unacheza namba hiyo hiyo ni?
Amna, mpira anacheza namba 2, nacheza namba 3.
Beki. Haya, katika hilo leo umepita watu 20.
Ndio.
Katika raundi hii tunaizungumzia leo.
Ndio.
Hilo wewe pia unalizungumziaje?
Hilo kwa mimi naona ni vizuri kwa sababu ni fursa imetokea na wengine waliokosa safari hii katika, maanake sio 20 ndio tuliojitokeza pale.
Ndio.
Tumejitokeza zaidi ya 50 nadhani au 100. Na kwa hiyo kwa kuwa hili limeanzishwa na ni endelevu, nadhani wajaribu tena msimu ujao. Mungu anaweza akajalia.
Je, mimi nikikwambia maneno hayo hayo ambayo umetoka kuyasema sasa hivi, utajisikiaje?
Mimi imani yangu inaniruhusu kwamba hata hiyo timu nayoishangilia mimi sidhani kila mwaka mfululizo nachukua. Kuna challenge nazipata, kama mwaka huu nimekosa, nakubali, nasema alhamdulillah, mwakani nitajitahidi, najipanga huko.
Kusema kweli, mpenzi wa Mungu, kwa sasa hivi sina mengi, tutaonana baadaye tena, unaweza kutoka.
Kweli. Inshallah.
Christine Mbagala. Karibu.
Asante.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Yusuf Adam Tambo.
Yusuf Adam Tambo.
Ndio.
Mimi shangai, mimi naitwa Wasiwasi Mwabulambo. Siku ile usaili ulivyofika pale namba yako ilikuwa ni ngapi?
Namba yangu ilikuwa 0061.
Sasa ulivyokuja pale ulitaraji kukuta usaili wa vile au ulitaraji kukuta kitu kingine tofauti?
Nitegemea nitakuta tofauti kidogo.
Lakini ielezee kidogo.
Siku zile nilipofika nimekuta kama, maana nilijua nitakuta maswali mengi zaidi, lakini alikuwa sio mengi sana.
Aha. Na sasa hivi ninavyokuambia ni kwamba umeingia katika 20 bora. Hilo unazungumziaje?
Kuingia kwenye 20 bora, kwanza jana nilipopigwa simu nilisikia raha sana nikupata nafasi ya kuingia katika 20 bora.
Ndio.
Ndio maana hata leo nikajiandaa, maana niliambiwa nijiandae kutakuwa na maswali mengine zaidi. Ndio nikajiandaa kwa ajili kuja kujibu hayo maswali nitakayoulizwa.
Sawa sawa. Na je, nikikwambia kwamba safari yako inaishia hapo leo hii, utalichukuliaje hilo swali?
Kwa sababu kwenye mashindano kuna kushinda na kushindwa, nitakuwa nimekubali kwamba nimeshashindwa.
Basi kwa sasa hivi sina mengi sana. Unaweza kutoka nje, baadaye tutaendelea na session nyingine.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Alfred Gaetani.
Fred.
Alfred Gaetani.
Alfred.
Yeah.
Namba yako ushiriki ilikuwa ngapi?
0031.
Naam, siku ya usaili ulitaraji nini?
Nitaraji niwepo katika Kwetu House.
Leo hii umefikia hatua 20 bora.
Ndio.
Unaingilia vipi?
Kwanza namshukuru Mungu. Pili, achia kazi nyinyi.
Na je, nikwambia leo ndio umefikia tamati kushiriki katika Kwetu House, utaichukuliaje hilo swala?
Kwa kusema kweli leo ni matokeo. Nitasikitika, lakini ndo matokeo. Haina jinsi.
Basi kwa sasa hivi sina mengi sana kuongea nawe. Tuongee zaidi baadaye. Unaruhusiwa kutoka.
Asante sana.
Haya. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Baraka Magaka.
Baraka, wewe namba yako ya ushiriki ilikuwa ngapi?
Nilikuwa ni 0021. Nadhani ni hapa.
Ndio hiyo hapo eh?
Yeah, ndio.
Naam. Siku ya usaili ulitegemea nini haswa?
Siku ya usaili nilitegemea kuwepo mmoja kati ya watu 10 wanaohitajika kwenda kuishi kwenye jumba.
Kwa nini unasema hivi?
Nasema hivyo kwa sababu ni Mtanzania ambaye ninapenda michezo.
Ndio.
Ni Mtanzania ambaye ninapenda kushiriki event kama hizi za michezo. Na pia ni Mtanzania ambaye ninapenda mpira wa miguu na ninaipenda timu ya Manchester United. Kwa hivyo nilipolisikia hili shindano kwamba litakuwepo, inahitaji watu wanaohusika na mpira, nilikuwa ni mtu wa kwanza kufika pale. Yaani nilikuta hata wale watu wanaoandaa jukwaa wale ndio walikuwa wanaanza.
Okay, kwa hiyo ulikuja mapema sana.
Yaani nilikuja mapema sana.
Sawa sawa. Na leo hii nikikwambia safari yako imeishia hapo katika 20 bora, utalichukuliaje hilo swala?
Litaniuma, lakini itakuwa ni moja ya kujaribu ili siku nyingine nijue nilikosea wapi ili niweze kujipanga tena, lakini nisingependa matokeo kama hayo.
Basi mimi nakutakia kila laheri, tutaonana baadaye.
Asante.
Unaweza ukatoka.
Katika mchujo kuna baadhi ya washiriki walionyesha umahiri wao wa kwenda na wakati wa science na teknolojia kwa kutumia mtandao ya simu ili kutuma maombi yao, yaani auditions.
Kwa njia gani?
Nimefanyia kwa njia ya WhatsApp.
Kwa njia ya WhatsApp. Kwa teknolojia wewe?
Hapana, kawaida tu.
Naam. Ni WhatsApp hata sina, mimi na simu ya tochi tu.
Kawaida tu.
Hebu nionyeshe kidogo katika usaili wako kupitia WhatsApp. Uliufanyaje? Uliongea nini? Ulionyesha nini?
Nilitambulisha kama hivi. Naitwa Faridi Mohamed, natokea Mbezi na umri wa miaka 19. Ni shabiki namba 1 wa Simba Tanzania na Arsenal.
Ukamaliza.
Nilitoa video kama 4. Kuna ya kwanza, nikaulia nyingine nikapiga shangwe, nyingine nika introduce jinsi ninavyojua timu, nyingine ya mwisho nilitoa jana usiku ya uthibitisho kwa ni mimi.
Okay. Hii uthibitisho uliutoaje?
Kama mara ya kwanza, Faridi Mohamed Ali, natokea Mbezi na umri wa miaka 19, shabiki wa Arsenal, Simba na Tanzania.
Okay. Je, nikikwambia kwamba wewe leo hii safari yako inaishia katika kutafuta hawa wa 20 bora na utaendelea tena, utajisikiaje?
Nitashukuru na nitawaombea dua wanaoendelea.
Kwa kushindwa kuendelea.
Kwa kushindwa kuendelea, sijashindwa sababu nimefika hadi hapa, ni mshindi pia.
Ndio. Kwa utaombea dua wenzako.
Nitaombea dua na hata atakayeshinda pia nitamwombea dua.
Sawa sawa. Na mimi pia nitakuombea wewe dua. Amen.
Asante.
Unaweza kutoka. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Ramadhani Hussein.
Ramadhani Hussein.
Yeah.
Unacheza mpira?
Yeah, na play.
Una play?
Yeah.
Namba ngapi?
Namba 8.
Namba 8.
Yeah.
Okay. Wewe umejisaili kwa njia ya kiteknolojia zaidi, eh?
Yeah.
Ambayo ni WhatsApp. Hebu tuambie ulifanya fanyaje mpaka ukaweza kutuma ujumbe wako kwa WhatsApp?
Niliangalia ilitangazwa kwenye Facebook na blog moja ilitupia. Nikasoma, nikaona mimi naweza. Ikabidi nijirekodi video, nika-upload.
Kwenye hiyo video yako ulijirekodi vipi kidogo?
Kwa kuwa mimi shabiki wa Azam na shabiki wa Azam tuna nembo zetu.
Ndio.
Nilivaa kinyago changu, nikarekodi, nikacheza cheza kidogo. Jana nikapigiwa simu na dada mmoja kwamba umefanikiwa kuingia, uje kesho studio.
Na wewe umefikia watu 20 bora. Unalizungumziaje hili?
Kwangu furaha kubwa sana na nategemea hata kwenye 10 bora nitakuwepo.
Haya bana, nakutakia kila la heri kwa sasa, lakini je, nikwambia kwamba wewe ndio umefikia mwisho hapo leo, utajisikiaje?
Sitaamini maana nina uwezo wa kuingia kwenye 10 bora.
Basi nakutakia kila la heri, unaweza ukatoka, tutaonana baadaye.
Asante.
Kuna washiriki wengine hawakusita kuonyesha upendo wao kwa mikoa wanayotoka kwa kubofya kwa kilugha, ili mradi tu kuonyesha ushabiki wao wa dhati kwa timu zao, kama mshabiki huyu.
Nkekuru.
Nkafu.
Nkafu sana au nkafu kidogo?
Nkafu yani na roli.
Na roli.
Fijo.
Fijo eh? Haya ndugu yangu, wewe namba yako ya usajili ya siku ilikuwa ni namba ngapi?
0053.
Na nahisi wewe kwa sababu ni Mwambipile basi itakuwa ni Mbeya City eh?
Yes, Mbeya City.
Na jezi yako inajionyesha. Siku ile ulipofika kwenye usaili ulikuwa unataraji nini?
Yes, cha kwanza mimi nilipenda shindano kwa sababu cha kwanza kwa timu zetu za kwetu Tanzania. Kwanza itainua ushabiki kwa timu zetu, achana na hao wanaoshabikia nje. Ndio maana hata mimi nimerudi kushabikia timu yangu ya nyumbani. Yes. Itainua kuinua ushabiki wa timu za nyumbani na kuwafahamu wachezaji wetu. Tofauti na kuwajua wachezaji wa Simba na Yanga, mtakuwa mnawajua mpaka wachezaji wote wa timu zingine ndogo.
Sawa sawa. Kwa hiyo ndio tunakuja kulifanya katika Kwetu House.
Kuinua ushabiki wa timu za nyumbani na Mungu akijalia niwe winner.
Sawa sawa.
Yes.
Je, nikikwambia leo hii wewe umeingia katika 20 bora, unajisikiaje?
Yes. Yani I'm very happy, nitafurahi sana.
Na ndio hivyo nakuambia kwamba umeingia katika 20 bora.
Nashukuru.
Haya, lakini leo hii pia nikakuuliza, nikakwambia kwamba hata kama una matingo ya kiasi hicho, lakini ndio hivyo umefeli, hautaendelea, utajisikiaje pia?
Shindano lolote lina mshindi na mwingine ambaye sio mshindi. Next time naweza nikapambana tena, lakini kwa timu yangu nitaka nitie support sababu ni timu ndogo ili ziweze kufahamika. Ndio maana nimeshabikia Mbeya City.
Sasa naomba niambie hivyo hivyo kwamba mimi nashabikia Mbeya City kwa sababu ni timu ndogo na nataka iwe kubwa hapo mbeleni. Kwa Kinyakyusa.
Kwa Kinyakyusa. Une fans kwa Mbeya City, hapo nimechanganya Kiingereza kwa sababu sisi wenye Kiingereza shule tumeenda. Sawa, une fans kwa Mbeya City, unaenda hapa kushabikia Mbeya City ijue timu nywamu nywamu.
Nywamu nywamu.
Mpaka Ulaya kwa ijue. Yes.
Kwa sasa sina mengi, unaweza ukatoka.
Nashukuru.
Baadaye tutaongea mengine zaidi.
Kuna washiriki wengine walikuwa wachangamfu huku wakijipa moyo kuwa watafuzu na kuwa kati ya wale 10 watakaoingia kwenye nyumba na kuwania zawadi nono ya shilingi milioni 10.
So, je, ulitaraji kukuta usaili kama ule uliokuta siku ya Jumamosi?
Kwa kweli hapana.
Ulitaraji nini hasa?
Kwa mimi hapa ile siku zile nilivyokuja, kwanza nilisikia hizi ya matangazo kwenye redio. Then mimi sikuwekea maanani sana, umeona? Ikatokea tu nimekuja pale, nilikuwa nimekuja kwa mambo yangu, nilikuwa namhitaji Steve Nyerere, umeona? Sasa nifika pale nikakuta hizi mabango, hizi matangazo haya yanaanza kutangaza Kwetu House such the ultimate fan. So nilivyoona vile kitu kanitia moyo, yani kikanipa moyo ingia kule. Umeona? Nikaingia, then ndio kama kilichotokea sasa hivi.
Ulisikia wapi matangazo?
Kwenye redio.
Radio gani?
I think Times FM.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa nikwambia wewe umepata nafasi ya kuwa mshiriki katika Kwetu House ambayo umeingia hatua ya 20 bora.
Ndio.
Unalizungumziaje hilo?
Kwa kweli mimi namshukuru sana Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama sio Mungu hichi kitu yani kisingetokea. Kwanza nashukuru uongozi wote wa Azam TV na waratibu wote walio organize hii program. Umeona? Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Yaani hadi kufikia hapa, sio mimi, Mungu ndiye anaongoza, ndio anajua kila kitu.
Na je, nikwambia kwamba safari yako inaishia hapa leo, utajisikiaje?
Yeah. Sita, yani hiyo nitakubali tu kwa sababu unaambiwa mashindano, usipokubali kushinda si mshindano. Umeona? Kwa hiyo hadi sasa hivi nilipofikia hapa nikiambiwa ni mwisho, yeah, kwa sababu hadi nimefikia hii hatua ya top 20 kidogo napata moyo kuwa I am winner, yani najiamini then hadi kufika hapa sio kitu kidogo kwa kweli.
Sawa sawa. Unaweza ukatoka nje.
Okay, asante.
Haya, karibu sana. Unaitwa nani?
Emmanuel William.
Emmanuel William.
Ndio.
Kuna alama hapo chini nadhani unatakiwa usimame katika hiyo alama. Ya, unaitwa nani?
Emmanuel William.
Emmanuel William, namba yako ushiriki ilikuwa ngapi?
0 33 32.
32.
Ndio.
Anyway, sitaenda huko sana. Siku ya Jumamosi ulipokuja kwenye usaili, ulitaraji kukuta kitu kama kile au ulitaraji kukuta kitu kingine tofauti?
Sikutaraji kukutana na watu wengi.
Ila ulikuta watu walikuwa wengi.
Watu walikuwa lakini pia ilikuwa vizuri.
Okay.
Ndio.
Na nikwambia sasa hivi umeingia katika 20 bora, unalizungumziaje hilo kwa kuwa umelipokeaje?
Nimelipokea vizuri sana.
Kwa nini?
Inaonyesha jinsi gani niko tayari kwa kushindana na wenzangu. Sababu na imani na wao wako wamejipanga, wamejiandaa vya kutosha.
Na je, leo hii sawa sawa. Na leo hii nikakwambia kwamba safari yako imeishia hapa, utajisikiaje?
Ni yale ya kimchezo.
Kwa hiyo utaichukulia poa tu.
Ndio.
Haya, kwa sasa hivi sina mengi ya kukwambia, tutaongea baadaye zaidi.
Asante.
Naitwa Steven Samuel.
Steven Samuel.
Yeah.
Steven Samuel, namba yako ushiriki ilikuwa ngapi?
Ni 0002.
0002.
Yes.
Je, ili shindano wewe ulilisikia wapi mpaka ukaja Jumamosi kushiriki?
Nilisikia kupitia magazeti ya Champion.
Okay, kwa huko unasoma soma.
Yep. Yeah.
Na ulipofika kwenye usaili siku ile, je, ulitaraji kukuta usaili wa namna ile au ulitaraji kukuta kitu tofauti kidogo?
Nilipofika, kwa sababu nilivyosoma nanili gazeti nikaambiwa kwamba kwa usajili utafanyika siku ya tarehe 24 ambayo ni siku ya Jumamosi Leaders Club, mnahitajika mashabiki kwa wingi. Kwa ikabidi nikafurahia kutokana na kwamba Azam TV ametuanzishia programu ambayo inawajali mashabiki. Na nilivyoingia pale kwenye chumba cha kwanza nikaandikisha usajili, wa pili nikaujia, wa tatu nikamalizia, nikamshukuru Mungu na nika naendelea niko fresh.
Ndio. Okay.
Yeah.
Je, nikikwambia hivi sasa umeweza kufanikiwa na kufika katika 20 bora, unajisikiaje kwa hilo?
Yeah, kwanza najisikia faraja na furaha kubwa sana kwamba namshukuru Mungu, hata vile vile nashukuru kampuni ya Azam kwa kuwajali mashabiki kwamba walikuwa wanasajili wachezaji, lakini sasa hivi wamehamia kwa mashabiki, kwamba nao mashabiki ni watu kama wachezaji. Kwa maana natakiwa ili tuongezeke na nini soka likue, soka letu la Bongo, kwa sababu hata kama lipo chini, hata kama hata kwenye viwango vya FIFA soka letu sasa hivi lipo chini. Kwa hiyo ili muzidi kupanua juu, wanatakiwa sasa tulete hamasa gani au ni chachu gani ambayo unaweza kulikuza soka la Bongo. Je, ni kwa ajili ya wachezaji peke yake au ni hamasa wa mashabiki? Kwa hiyo mimi nawashukuru kwamba kwa jinsi mlivyoandaa kina Wasasu Maulambo na Azam TV na grupu kubwa, kwamba Mungu abariki na mtazidi kubarikiwa zaidi ya hapo.
Amin. Na nimepata simu sasa hivi kutoka kwa Wema, nakupa hongera kufika katika 20 bora.
Asante.
Unazungumziaje?
Nashukuru sana Wasasu Maulambo, yani nashukuru sana yani kwa sababu Wema kama Wema mimi nampenda sana, hata watu wengi wanajua, lakini watu wengi walinukuu vibaya kwamba mimi Wema nampenda kama labda mpenzi wangu. No, mimi nampenda kama Wema, hata ndo maana nikafanya jitihada kuonana na Salehe na nikamletea pale jezi tuifanye kwenye Global Publishing TV, kwa sababu sasa mimi ni mtu mkubwa ambaye najulikana sio Tanzania tu na nje ya nchi.
Ndio.
BBC wananijua, wapi Uingereza wananijua.
Jua.
Kwa ni kama nimeleta hamasa katika mashabiki hapa, lakini na vile vile nawashukuru hata nyinyi wenyewe. Yeah.
Lakini nilikuwa sizungumzii Wema Sepetu, nilikuwa namzungumzia Wema Ramadhani, tunafanya naye kazi hapa. Ndio alikuwa anakupa pongezi.
Ramadhani.
Sio Wema Sepetu.
Sawa, Ramadhani naye namshukuru. Namshukuru. Lakini ulivyonitamkia Wema Sepetu, lakini ndo roho ikasi.
Sikusema Sepetu, nimesema tu Wema.
Wema, lakini mimi namjua Wema Sepetu tayari.
Si Sepetu. Haya, anyway.
Ndio.
Cha msingi ni kwamba je, leo hii ukaambiwa kwamba safari yako ndio inaishia hapo, kwamba hautakuwa tayari, hautasonga mbele katika shindano hili, utajisikiaje?
Kwanza sitajisikia vibaya kwa sababu majaji ndio wenyewe ambao mnaamua, na ningependa kuongea mbele ya vyombo vya habari ambavyo vinanitazama sasa hivi kwamba labda kwamba mimi nisipochaguliwa kuingia kwenye hilo jumba ndio kusema kwamba mashabiki wanakufa. Hamna. Mimi ni shabiki kama mashabiki wengine. Kwa katika kwenda katika usajili kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo ukiona kama nimekosa ni sawa, ishara inawezekana Mungu akunipangia, labda akanipangia siku nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo sio akashangaa kwamba yeye Azam TV ameanzia programu vipi, mbona amemwacha tena yule shabiki ambaye tulikuwa tunamtegemea kwamba angekuwa ni hivi na hivi na hivi. Hamna. Kwa sababu kila kitu kina mipango yake. Kama sitaingia sawa, lakini kama nitaingia nitazidi kumshukuru Mungu.
Basi kwa sasa hivi tunaishia hapo, lakini tutaongea baadaye zaidi. Kwa hiyo unaweza ukatoka.
Nashukuru.